Tubariki kazi ya mikono yetu.
Amina.
Tunaamini kwamba kazi hii bila wewe sisi hatuwezi.
Amina.
Tunatujalie afya na uzima katika malengo yetu yaweze kutimia.
Amina. Amina.
Na tuweze kuwa mwanga wa watu wengine ambao hawakuweza kuona fursa hii.
Amina. Amina.
Tunaombea Mwenyezi Mungu shamba hili ulibariki liwe mwanga katika giza ya watu ambao wamekata tamaa, na iwasaidie watu wengine kupata ajira, na iwafungulie mianya ya uchumi na riziki kwa ujumla wake.
Amina. Amina.
Ewe Mwenyezi Mungu tujalie afya njema na tujalie yaliyo mema.
Amina. Amina.
Kuna mwendelezo hapa wa vipindi vyetu na tunaenda kuchimba mashimo. Na kwenye shamba hili tutafanya kila mbinu kufanya kilimo kiwe chepesi, ambapo kupitia shamba darasa hili tutahakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata elimu hapa hapa shambani, watakuja hapa kujifunza, lakini pia wakulima wataweza kupata miche mbalimbali ya mazao mbalimbali kutoka hapa kwa wepesi zaidi. Lakini pia tutahakikisha kwamba wakulima wetu wanapata mtandao wa masoko, kusaidia kufikia masoko. Lakini pia katika hizo tutahakikisha kwamba wakulima wanaweza kupata teknolojia na zana bora za kilimo, ikiwemo ni matrekta, upatikanaji wa mbolea na mbinu mbalimbali za kilimo, ikiwemo na madawa pia ya kilimo. Hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea, na anayekuletea kipindi hiki anaitwa Dr. Ibrahim Dashir kutoka AjeFarms. Siku ya leo ni maalum sana kwanza kuchimba mashimo hapa. Tunahitaji nini kuchimba mashimo? Kuna kitu tunaita layout. Tumeshafanya layout vizuri hapa, tumeshatumia kamba, kuna matumizi ya kamba na kuna matumizi pia ya vifaa kama hivi koleo ama chepe ama wengine wanaita nini? Kulebu.
Kulega.
Kulega. Kiswahili kinatofautiana sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alafu pia hii hapa jembe, umeona bana? Kwa utahitaji vifaa kama hivi jembe, chepe, utahitaji vitu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi yako.
Kisululu.
Na tunahakikisha kwamba AjeFarms tumehakikisha kwamba unaweza kuona hatua kwa hatua tutakavyofanya. Hapa fuatana nasi mpaka mwisho ili kujionea tunavyofanya, hatua gani tunafuatilia, vitu gani vya kuzingatia wakati tunachimba mashimo. Na hili hapa, kwa hii shamba lina maeneo matatu na blocks tatu. Kuna block ya kwanza ambayo tutapanda nanasi ambayo ekari 2.5, na block ya pili tutapanda migomba ambayo ni hii hapa, itakuwa ni ekari 2, migomba 900, na kufanya vanila hapo baadaye. Tutaweka vanila kama kilimo mseto. Najua vanila pia ni zao mojawapo, wasema dhahabu ya kijani. Lakini pia tutafanya hapa hapa, tutafanya pia pasheni na miti mbalimbali ya matunda kwenye ekari nyingine, ekari 2.5 nyingine zabakia. Eneo hili hapa kwa kweli lina miundombinu ya kutosha na mingine tumebuni na kushirikiana na wananchi, na tayari kuna bwawa la maji ambapo mwaka mzima tunaweza kupata maji hapa hapa, ingawa ni eneo la ukame kidogo, lakini ishachimbwa bwawa la maji ambapo inavunwa maji ya mvua na imekuwa nyepesi sana. Ili kufuatilia vipindi hivi na kupata vipindi vyote kuhusiana na mambo ya kilimo na uvunaji wa maji na taratibu nyingine zote, nimekwambia imekuwa rahisi. Subscribe kwenye account zetu za YouTube kwa jina la AjeFarms, lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Jambo la msingi kwanza lazima ujue ukubwa wa shimo. Hapa namba panga tukate. Shimo letu itakuwa na futi 2 kwa kwenda chini na huo ni kimo kwenda chini, lakini pia shimo hilo litakuwa na mapana ya futi 2 vile vile. Kwa hiyo tumeweza kupima urefu wa mti huu ambapo kwenye uchimbaji muda wote tutautumia kupima kina cha shimo, lakini kipenyo nikisema hiyo duara ya shimo lazima iwe futi 2 au sentimita 60 za, au niseme rula 2 kwa lugha nyepesi sana. Kwa hiyo na hatua nyingine, eneo hili lina mteremko. Jambo la msingi sana kuzingatia hapa ni kwamba hapa tuko kwenye somo, hapa tuko shuleni, ni shamba darasa sasa. Hawa ni wananchi katika eneo hili ambao wao pia wamewiwa, wameona umuhimu sana kuja kupata maarifa hapa shambani. Hii tumeanza kwa kupandikiza, tuseme ni mwanga. Tumeomba kwenye dua yetu kwamba Mwenyezi Mungu tunaomba hii shamba liwe mwanga kwa watu wengine ambao wako kwenye giza. Tunaamini huu ni mwanga kwa wananchi, ambapo eneo hili watu wengi wameamini kilimo cha mahindi tu, mihogo tu kwa miaka nenda rudi. Lakini AjeFarms tumeona kwa kushirikiana na JLS, kwa nini tusifumbue watu macho tukawaletea mwanga wakaanza kufikiria nje ya box. Na itatakiwa sasa wakati wa kuchimba, kitu kingine cha kuzingatia, udongo ule futi moja ya kwanza Ya udongo itakaa juu. Na kila kitu kina sababu hapo. Futi moja ya udongo itakaa juu. Yaani juu, nikisema juu ni upande wa mlimani. Alafu futi moja ya chini ya udongo itakaa chini, nikisemea bondeni kuelekea bondeni. Hiyo ina maana kubwa sana. Tunataka tuhakikishe kwamba ikitokea mvua labda imenyesha hapa katikati, pia udongo labda ukalazimika kurudi mle kwenye shimo, utarudi wenye mbolea zaidi. Na ikitokea kwamba tunahitaji pia kuchanganya mbolea, utaona huko baadaye tutahitaji kutumia udongo wa juu kuchanganyia mbolea. Kwa hiyo emfuatilia hatua inayofuata namna sasa tunavyotenganisha udongo wa juu na wa chini. Hapa naanza kupima kama tulivyosema tayari futi mbili yangu, huu mti hapa tayari. Na hii ni mambo ambayo inaonyesha kwamba shimo lazima likae hapa. Mambo, unaona shimo jingine mambo yake, na kati ya shimo na shimo tumeweka mita 3. Ni mita 3 kutoka shimo hadi shimo jingine. Alafu kutoka mstari moja kwenda mstari mwingine na yenyewe ni mita 3. Kwenye ekari mbili tunapanda miche 900. Na kama ulivyoona hizi ni mambo zote tunaenda mpaka kule chini na shamba letu imenyoka. Sasa tukitoa mfano na hapa tukifundisha namna ya kuchimba shimo katika kwa kufuata vile vigezo. Sasa natumia hapa, nachora duara yangu, duara. Ni kazi nyepesi sana. Tayari hii ni futi 2 na maana kwa mapana. Nikimaliza natoa huu mti na weka pembeni mti wa kupimia. Alafu naweka alama hivi. Kama wewe hujawahi kushika jembe, ndio mahala pake hapa, ndio shamba darasa yenyewe. Fika hapo ujifunze, ada zetu ni nafuu sana. Tayari. Na maana kishamaliza hivyo nishaweka duara, huu mti nitautoa. Na muda wote nikiwa nachimba nitahakikisha kwamba hii hapa panakuwa ndo katikati. Kwa hiyo nahakikisha kwamba naona nilipopima hapa ndio katikati. Kwa nautoa na naamini kwamba hapo ni katikati, na udongo wa juu. Udongo wa juu kama tulivyosema futi moja ya kwanza, futi moja inakaa juu. Futi moja inakaa juu. Samahani. Inaweza kawa kama hujakaa shambani kidogo. Hapa lazima uwe na zana bora zaidi za kusaidia. Jembe lako liko imara. Hakikisha shimo lako unakata. Hapa ndo kazi ya nini? Sasa natumia koleo. Ukatoa, tusaidizane mzee Suleiman. Weka huko koleo. Udongo hapa hapa. Unakaa sehemu moja udongo. Usitawanye tawanye. Bwana mkubwa, kwa sababu tuko kwenye masomo, piga kidogo tupate futi moja hivyo. Futi moja ya juu kwa kupata hilo duara tu.
Ngoja kwanza.
Ehe. Unavyoenda kwenda ndani, ina maana udongo wa juu mweusi, wa chini kama unaanza kuwa mwekundu. Na maana juu hii inakwambia kwamba udongo wa juu una rutuba. Maozea majani, mvua inavyonyesha labda imeleta matakataka, miaka mingi yameozea hapo, ndio ikatengeneza udongo kama mweusi. Ukiangalia, samani kidogo. Ndugu mtazamaji, ukitazama udongo huu wa juu na wa chini, subiri kidogo. Udongo wa juu na chini unatofautiana. Wa chini ukitizama ni kwamba umeanza kubadilika rangi. Wa juu uko mweusi, lakini wa chini tayari umeanza kuwa mwekundu. Hii inaashiria kwamba kuna tofauti kwa hali ya rutuba. Wa juu na rutuba zaidi na wa chini una rutuba kidogo. Ndio maana sasa tumetenganisha udongo ule wa futi moja ya juu, tumeweka juu ikae peke yake kwa sababu ndio tutaipandia mmea. Alafu futi ya chini, ile futi moja ya chini itakuja kufikia juu. Kwa hiyo itafanya kinyume chake wakati wa kupanda. Fuatilia mpaka mwisho uweze kujionea yale ambayo ulikuwa uyafahamu pengine. Hapo twaenda tena. Ina maana mti wetu ule wa futi 2 uko wapi? Si ndio?
Hii kazi inatakiwa ni yote. Inamalizika hii yote.
Kama mkienda wawili wawili ina maana inaweza kuwa poa tu pia. Tumefika mwisho, tumepata futi 2. Unaona bana, hata nikiingia unaona kama kwenye magoti au inazidi kwenye magoti. Fahamu? Ni futi 2 hizo. Alafu pia unaona kwa karibu zaidi kwamba kiwa unatofautisha kabisa. Kilimo ni sayansi. Udongo wa chini unaona kabisa uko na ni mwekundu.
Ambao nikiashiria kwamba ina rutuba kidogo. Na ule udongo wa juu unaona ulivyo ni mweusi, ina maana una maozea, una rutuba nyingi, una maozea mengi ya takataka na rutuba nyingi. Kwenye kupanda mimea hapa tutapopanda, tutapandia udongo huu wa juu, na huu udongo ndio tutachanganyia na mbolea huu hapa na kupandia mgomba, na huu wa juu, wa chini, huu udongo wa chini huu hapa, huu utakuja mwishoni baada ya kuwa tumeweka udongo wa chini wa juu. Huu ndio utakuja mwishoni baada ya kupanda. Na kama nilivyokuambia, shimo langu kama hivi kwa hakiki naona na hakika kwa kutumia mti wangu ambao ni futi 2 ama rura 2 ambao duara na utembeza wa mti naona ni duara imekamilika, na hapa naona kama imeenda vizuri. Lakini kina cha shimo utofautiana sehemu na sehemu. Kuna maeneo ambayo tunashauri pengine hata ukachimba hata futi 1.5 kulingana na ardhi ilivyokaa. Ndio maana kazi ya kusurvey shamba, kazi ya kuja shambani kabla hujaamua chochote ni muhimu sana. Tuna survey shamba na katika hatua za awali ili kubaini namna gani tuweze kuendesha kazi kule shambani. Kwa hiyo kusurvey shamba kutakwambia aina ya udongo na hivyo utaamua kwenda kina gani. Kwa hiyo kuna mashamba mengine tunalazimika kwenda shimo kubwa zaidi kwenda chini, labda futi 2.5 ama futi 3 wakati mwingine. Lakini kuna shamba lingine tunaenda futi 1 kutokana na aina ya udongo uliopo. Kwa mfano udongo wa kichanga ambao ni mwepesi mzizi kupenyeza, tunaweza tukatengeneza shimo ambalo ni dogo kulinganisha na eneo ambalo kuna pengine kuna mfinyanzi ambao unashikamana na kufanya mizizi kupenyeza kwa shida. Kwa hiyo ukubwa wa shimo pia utofautiana na aina ya udongo tunapochimba. Otherwise shimo hili kama hili pia inaweza kutumika kupandia miparachichi, naweza kutumia shimo hili kupandia michikichi, naweza kutumia shimo la ukubwa huu kupandia miti mikubwa kama miembe na miti jamii ya namna hiyo, miti yote mikubwa, miparachichi, miembe, minazi, michikichi, mikorosho. Shimo la ukubwa hili inafaa kwa miti yote niliyokutajia. Mimea mingine unaweza kukuta shimo linakuwa dogo zaidi. Ili kupata kujua ukubwa wa shimo, wakati gani chimbe shimo gani, endelea kufuatilia vipindi hivi kutoka mashambani, mashamba yanayotembea AJE Farms. Tumetembea, tumekufikia hapa, tuko Miono, kata Miono, Chalinze, Bagamoyo, mkoani Pwani.